We baba witũ, ndingĩtĩkĩra ũkome na mũtumia wakwa.
Ndingetekera ukome na mutumia wakwa.
Ũkome na mũtumia wakwa.
Anasema aje?
Kumaanisha ati hawezi kubali alale na bibi yake. Kumaanisha ulikuwa umemwambia unataka kulala na bibi yake, si ndio?
Ona mwagine,
Ona Mwangi nĩ etĩkĩrire ngome na mũka.
Mwangi ni wa huyu.
Mwangi ni bwana huyu.
Okay.
Kwa hivyo walikubaliana.
Eyo nĩ mira ya gwitũ no mũhaka tũmĩfuate. Alafu akaongeza hapo chini akasema ati ona Kamau na Njoroge na Githinji atumia othe nĩngomete nao wende we o.
Ngomete. Woi, Ngai, niĩ nĩndathira rĩu. Jehova Ngai wa matu-inĩ, niĩ nĩanjũraga, niĩ Ngai wa Isiraeli.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we like this banger and take it to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Niko na familia ya Mr. Macharia na mke wake Makena na mam. Unaniambia wewe na mzee mumekuwa kwa mahusiano ama kwa ndoa for the last 10 years.
Yeah.
Muko na watoto wawili pamoja. Na mzee unaniambia this is not your first marriage, si ni kweli?
Kweli.
Ulikuwa na mke before, mlikuwa mumekaa na yeye for 15 years. Unfortunately ukampata akiwa na mtu mwingine na mkaachana, uka move on na maisha yako. Yes, lakini sasa siku ya leo umeletwa hapa kwa sababu ya kesi, na kesi imeletwa na Sheila. Na Sheila, wewe unatuambia you are tired of this man. You are tired of this man and you are tired of your husband, Mr. Mwangi.
Yes.
Unatuambia Mr. Mwangi ni nephew wa huyu mzee. Huyu mzee ni uncle ya mzee wako, si ni kweli?
Yeah.
Na unaniambia umedate mzee wako Mwangi for 5 years. Sasa imefika ile pahali ambapo anakupeleka kukuintroduce kwa familia yake, na wakati ulipelekwa and you were accompanied by your big brother, ukapelekwa kwa hii familia, wakakupokea vizuri, wakakukaribisha kwao, si ni kweli?
Yeah.
Baada ya hapo, wakati mumerudi nyumbani Nairobi, huyu mzee Mr. Mash, si ndio, akakuja kwenyu ukiwa wewe na bwana yako, akawakalisha chini, akaongea na mzee wako, na ikasemekana atakuwa analala na wewe until upate mimba.
Yeah.
Ukipata mimba ndio sasa utakuwa fully welcomed kwa familia yao, si ni kweli?
Yes.
Na unatuambia mara ya kwanza ni kama uliresist ukakataa, lakini mzee wako akakuambia hivyo ndio kwao kunaendanga.
Yeah.
Na ni kitu ambayo imekuwa sasa ikiendelea. Huyu mzee ana break boundaries. Saizi unasema anakuja kwako kutoka Thursday hadi Saturday, anaambia bwana yako usikuje kutoka leo, niko kwako, si ndio?
Yeah.
So you are saying ni kama yeye ndiye amegeuka akakuwa yeye ndio ni mzee wa hiyo boma.
Ni ukweli.
Hata mzee wako hauyuko na yeye anymore, hakuji nyumbani, ukimwongelesha hakusikii, ni kama amekuwa brainwashed, anasikiliza tu kenye huyu mzee anasema.
Yeah.
Na ndio maana umekuja hapa kuambia mke wake amkanye, aachane na maisha yako kwa sababu wewe hautaki kulala na yeye, si ni kweli?
Of course, yes.
Yes. Na mzee wewe umekataa, ukakataa, ukasema hujalala na Sheila, ukasema kila kitu, lakini tumekukamata kwa sababu wakati tumeangalia simu yake na tunaona hapo unaongea na yeye ukimwambianga ati Mwangi alikubali, sasa wewe kwa nini unasumbua? Nitalala na wewe hadi wakati ambapo utapata mimba. Unataka kukaa hapa bado udanganye mke wako ati hujakuwa ukilala na huyu msichana, na sisi wote tumeshuhudia na tukaona kwa simu.
Mi nakubali tulilala na yeye.
Unakubali nini? Mulilala na yeye ama umekuwa ukilala na yeye?
Ninakuongo nikilala na yeye
Kwa sababu gani?
juu ilikuwa mila yetu.
Sasa imekuwa mila yenyu, mbona mimi sijawahi pitia kwa hiyo mila? Kwa sababu gani mpaka mimi ningepitia kwa hiyo mila kama ni ukweli ilikuwa mila yenyu? Mimi sijasikia kitu kama hiyo Wanjiku kwa maisha ya familia hiyo tangu niolewe. Itakuwaje yeye analala na huyo mtoto? Hebu niambie mimi nitafanya nini? Huyu mwanaume nimekuwa nikimuuliza vile huyu msichana aliniambia.
Mama Deno,
Nikaona ni kama ni uongo. Sasa vile nimeona hiyo message ndio nimeamini.
Mama Deno
Na wewe sikana tena.
Mama Deno sikuwa najua.
Sasa mimi nataka tu nijue. Juu imekuwa ikiendelea hivyo na hiyo muda mmelala na yeye ni muda wa miaka ngapi ama siku ngapi? Nataka kujua hivyo.
Mama Deno,
Ndio nijue kama ni kuendelea ama ni kujiua, nitajiua ama ni nini nitafanya.
nilikuwa nafuata mila yetu.
Mimi nimechoka.
Mama Deno, nilikuwa nafuata mila yetu.
Mila gani hiyo ambayo mimi sikuwahi ambiwa?
Yenye nilikutanga ndio nikafuata.
So kwenyu mnalala na watoto wa watoto wenyu?
Mimi singeweza kufanya, lakini juu nilikuta ikifanyika, ndio hata mimi nikafuata.
Ukafuata. So mandugu zako walikuwa wanalala sasa niulize, mandugu zako wote wako uhai ama wamekufa?
Wangu wengine walikufa, wengine walizeeka.
Okay. Sasa niulize, huyo mwenye amezeeka ako na miaka 90 akuje alale na mtoto ambaye umepata na huyu, ama mtoto ambaye ameletwa kwa boma yenu ameolewa na mtoto wenyu, wewe utahisi vipi?
Utasikiaje?
Mimi nitasikia tu vibaya, lakini
Utasikiaje ukiona kitu kama inafanyikia? Eh? Na ni mtoto wako mwenye umezaa.
nitakuwa najiuliza ni nini tulifanya.
Huwezi jiuliza. Ungejiuliza kwa huyu mtoto, mbona ulikubali kufanya hivyo? Si ungekatana na hizo mila? Mbona hukukataa?
Mama Deno, hii ni maneno ya kuongelelea Mama Deno, tuna discuss
Hakuna kitu ya kuongelelea hapa. Mimi siwezi kubali tena. Nataka uniambie, kando na huyu mtoto, ni mgani mwingine umekuwa ukilala na yeye? Kwa sababu hii familia iko na watoto wengine wa mandugu zao bado wako, kumaanisha labda amelala nao wote. Mimi Shiko siwezi jua.
Okay. So Mwangi ako na ma cousins na ma brothers.
Ako na macousins na mabrothers na wote wako na mabibi.
brother.
Sasa na wengine wako na mabibi na watoto, nitajuaje? Labda ni kitu imekuwa ikiendelea, labda hata huyo mtu ni mgonjwa, mi nitajuaje?
Mama Deno,
Nitajuaje?
Jibu swali ambayo umeulizwa.
sio nisikie. Mama Deno, tu discuss hii maneno ikiwa hivyo.
Niambie tu ukweli, hakuna kitu tuna discuss baba. Niambie kama ni ukweli umekuwa ukilala na huyu, sikumaanisha hata wengine umelala nao wote.
Ni huyu peke yake Mama Deno.
Ni huyu peke yake. Na kwa nini ulikubali kulala na yeye peke yake?
Juu niliona Mwasi hayuko. Mwangi.
Mwasi hayuko na anakujanga, si anakujanga?
Mwangi alikuwa anakuja saa ingine, saa ingine haingii kwa nyumba.
Hata kama ingii huko ni kwa mtoto wako, huwezi lala na bibi yake.
Nikipigia chai Mwangi hayuko. Nikimuuliza Mwangi ako wapi, ati ako kazi.
Mwangi hakuna siku yenye si hata anajuanga huko huko, na hiyo ni kitu mlikuanga mmediscuss na yeye, eh?
Kuongea tuko tunaongea naye.
Na mlikuwa mnaongeanga na yeye surely, mbona mkubali tu kuniharibia maisha yangu, eh? Nikikuangalia we ni mtu uko 48 years Baba Deno surely, na I'm 29 years old surely.
Niko karibu hata kumpiga hata 50. Wewe ni mtoto wangu.
Surely, mbona unifanyie kitu kama hii surely? Mbona unifanyie kitu kama hii?
Mimi sitaki kujua.
Ngoja, kwa nini ulikuwa unalala na yeye na unajua hakukuwa anakutaka? Si hakukuwa anakutaka?
Yeye alikuwa ananipenda.
Nakupendea nini surely?
Mbona yeye alikubali?
Ni wapi nishaikwambia nakupenda mimi?
Guy,
Kuna mahali nishaikwambia nakupenda? Kuna mahali nishaikwambia nakutaka? Niko na Mwangi wangu kwa nyumba, nilishaikwambia nakutaka?
sijaribu kuniangalia na hiyo macho yako, unaangalia nani?
Miaka 5 imeisha. Wewe ndo nilikuwa nakupenda, nilikuwa kama sikuwa napenda Mwangi si ningekukujia 5 years.
Cheki. Raila wacha kuwaka moto Raila.
Lakini ulilala na huyu mtoto kwa nini? Na wewe unasema ulikuwa unampenda. Ulikuwa unampenda kweli?
Nilikuwa nampendea wapi?
Unapenda baba yako. Wewe ni mwenda wazimu.
Nilikuwa nampendea wewe ni wazimu pia.
Wewe ni mwenda wazimu, unasema unapenda baba yako.
Nishaipenda, napenda mzee kama huyu nikimpeleka wapi? Nampenda nikimpeleka wapi?
Hata ni ukweli ulikuwa unampenda, mbona hukuniambia kitambo?
Nilikuwa nampenda. Juzi ningekuambia, kwani mbona yeye asikwambie?
Hata niambia aje, hata wewe Mwangi wako akienda huko nje na mwanamke hawezi.
Mbona yeye asikwambie? Mbona yeye asikwambie? Mbona yeye asikwambie?
Hata wewe Mwangi wako akienda huko hawezi kuja kuambia nilienda.
Huyo mzee ni mto, huyo mzee wako hata hana heshima, kitu fani hana heshima.
Ni bwanangu hata kama hana heshima.
Na nafai kuniheshimu.
Ungekuwa mwanamke mzuri ungekuja uniambie, ungekuja
Wewe enda wewe.
Mzee, chukua mke wako.
ungeniambia.
Wewe enda.
Wewe.
Ungeniambia.
Nitakupiga.
Wana pia wana.
Hebu msipigana, turudi hapa mzee. Uko okay?
Niko poa.
Okay. So wewe kwa nini unalala na watoto wadogo wa miaka 20?
Hata wewe unakaa tu shetani. Unalala na watoto alafu unakuja kusema alikupenda, alikupenda.
Simama hapa.
Mimi kwanza huyu mwanaume alikuja kuniharibia maisha yangu wewe.
Nataka kujua
Mimi hata sijui niambie nini huyu mwanaume surely.
nini nini?
Mwambie tu aniondoke tu kwa maisha yangu.
Kwa nini unasema huyo anakupenda?
Mimi Mwangi siwezi achana na yeye, lakini yeye aondoke kwa maisha yangu.
Mimi nimwambia mimi bibi yangu anawakanga moto.
Mwangi ni mwana, yeye ni bwana yangu.
Na kimwambia sasa ndio unaona saa hii wewe unarogidheria.
Okay.
Sasa unaona hata unanipiga na yeye ananipiga.
Aha.
Kwa nini unasema huyo alikuwa anakupenda?
Sasa alikuwa ananipenda juu nilikuwa natuma do.
Ulikuwa unamtumia do.
Pesa gani? Pesa gani naweza toa tu? Nitoeni hiyo simu yangu kama kuna mali ashaituma pesa. Hiyo simu yangu kama kuna mali ashaituma pesa saa hii saa hii.
Hiyo laini si hiyo.
Ya pili, funga mdomo.
Laini gani?
Hiyo ni laini nyingine.
Laini gani? Wewe ndio unajuanga laini zenye nakuanga nazo na zenye sinanga.
Si unajua we mambo ya watu wawili mtu hawezi jua kwa watatu.
Ni pesa gani ushainitumia baba Deno?
So ngoja, mambo yenye ya watu wawili ilikuwa aje?
Yeah?
Ya mtoto na baba yake ya kupandishana kwa kitanda.
Mi nikitoka niingie kwa huyu simwambii ninatoka kwa huyu.
Okay.
Nasema naenda kuona Mwangi.
Yes.
Sasa huyu ni hapana.
Nikioremagwo ngathia gaka. Huyu mwanaume huyu hata kwa kitanda hawezi nipatia furaha. Hata nikijaribu kulala naye hakuna kazi shiko. Mimi nimechoka hata na maisha yake. Ukikuja ukimgusa anasema oh, sijui mimi, sijui nimechoka.
Songa hapa mzee.
Namuogopa asinigonge.
Ukimwambia sijui hivi anakuambia hivi.
Namjuanga huyu.
Wewe ni shetani.
Mwanaume anaanza kukupea stori zingine zenye hakuna. Shiko, mimi niko na sijui miezi ngapi kama sijalalishwa na huyu bwana yangu. Ana expect nienda nikalale na nani?
Kwa nini wewe
Kana ona niĩ thiĩ ngakome na Mwangi. Ona niĩ thiĩ ngakome na Mwangi tiguo?
Kwa nini?
Niende nilale na Mwangi hata mimi.
Yeye ndio au brainwash Mwangi wangu.
Si mimi niende nilale na Mwangi hata mimi juu kama yeye amelala na bibi yake, nitafanya hivyo hata mimi.
Kama si wewe unakujanga kwa Mwangi, Mwangi atakutafutangi. Kama si wewe unakujanga kwa Mwangi, Mwangi akutafutangi. Niko sure.
Sasa
Kuna saa zingine hata huyo bwanangu kuna au rudi rudi tu mind yake anarudisha nyuma na anaona ni ukweli huyu brother yake huyu sijui ni brother yake, sijui ni uncle yake, ana brainwash kuongea tu kweli.
Baba yake pepo mbaya.
Kuna saa yenye tu anakaanga tu anafikiria tu. Lakini ni juu ya sijui ama sijui ni mashetani za ni shetani anakuanga sijui hata surely.
Sasa niulize mzee, umesikia venye mke wako amesema?
mimi nasikia
Kama wewe unalala na mke wa mtoto wako, yeye na yeye aende achukue huyo mtoto wako Mwangi alale na yeye.
Na mimi kwanza vile umeninyima hivyo, hivyo ndivyo nitajaribu kufanya.
hawezi kubali.
Usiseme utakubali. Si ulisikia vizuri ukilala na mtoto wangu? Kwa sababu huyu ni mtoto wangu. Na mimi hata mimi naweza fanya hivyo. Tuone nani ataumia.
Mtoto wangu hawezi lala na bibi yangu.
Na mbona mimi ni kama mtoto wako unakubali kulala na
Na mbona ulale na mtoto wako wewe?
Wewe si niliingia ukanikubali.
mimi? Mbona? Mbona wewe?
Hata yeye anaweza nikubali.
Mbona? Mbona? Ama unaona ni mimi ni sina, ama unaona ni kama mimi sina familia surely? Eh? Mbona unanifanyia hivi surely?
Uko na familia?
Si wachane tu na mimi nikae tu na maisha yangu.
Kando na hii story yenyu, unataka kujua ukweli. Kando na huyu, nani mwingine umelalisha?
Hakuna.
Wewe Kiobani, ndenda kumenya no ũngĩ ũkomete nake.
Hakuna.
Wike wega ũnjĩre ma.
Mimi wacha nilikuwa na bibi wa kwanza nikatupa.
Ndũngĩhota kũhenia. Ithe ndũrakanĩte ona ũhoro ũyũ.
Huyu nikamchukua akiwa na watoto wawili. Huyu naye ni mtoto ni kama wangu.
Yes.
Sasa mtoto wake Mwangi wangu ndio ananinae.
Mimi ni mjinga nikuzalie.
Lakini sasa ile naingia kupigiwa chai, Mwangi hayuko.
Yes.
Sasa hata kama ni wewe uanze kushikoshiko, sitakubali.
Yeye ndiye anakushika.
Nishai kushikia wapi? Nimeshai kushikia wapi wewe?
Songa hapa na ukuwe serious.
Nishai kushikia wapi?
Niko serious.
Nishai kushikia wapi? Nishai kushikia wapi mimi?
Mimi Laila, wacha kuwaka moto Laila.
Mimi akiwacha tu niwaambie, mimi sijui nitafanya nini.
Nishai kushikia wapi?
Sasa hii ni ndoa gani yenye niliingia ndani, Mungu wangu? Mimi nimejingisha kwa ndoa gani yenye itanitesa miaka yangu yote? Umenizalisha watoto tena unitese wewe. Uko unalala na watoto wadogo na wewe ni baba mkubwa, miaka yenye uko nayo unalinganisha na huyu mtoto wewe.
Sasa Laila,
Mimi wacha nikuambie, nataka
Wacha kushinda
wacha mambo.
kujua ukweli kila kitu yenye inaendelea.
ukiniita. Unanitia nini? Mimi nataka unikome. Sitachana na Mwangi juu yako, lakini unikome.
Na sikundanganyi, huyo Mwangi pia yeye tutaangaliana na yeye, kwa sababu yeye pia alikubali bibi yake alalishwa.
Unikome. Unikome.
Kwa nini angekataa? Mbona pia yeye alikubali? Angekataa. Sasa unaona, mimi ndio wanataka kupe stress, mimi ndio wanape stress. Huyu alishakubali, wamesikia utamu wote. Mimi usiniambie hata wewe ulifurahia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Au ungekuwa unafurahia ungelala naye karibu mwaka mzima.
Mimi na ndio maana nimekuja hapa. Na ndio maana imeniuma nimekuja hadi hapa.
Ungeumwa mara ya kwanza ukuje mara ya kwanza.
Ananilazimisha Kenyatta staki. Ananilazimisha kuongea ukweli. Amekuwa akinilazimisha. Eh? Mimi hata inafikanga mahali aki naona tu
Wacha siri ifichuke leo.
hata sijui nisemeaje.
Wacha ifichuke leo, wacha ijulikane mbivu na mbichi.
Mwambie tu achane na mimi.
Nataka kujua kila kitu.
Huyu mwanaume mwambie kenye tu nataka, mwambie awachane na mimi na awachane na maisha yangu. Mimi Mwangi ndajua tu venye tutamalizana tu na yeye. Juu ni bwana yangu na sita.
Sasa bado unataka kukaa kwa hii familia yenye wanakudhalilisha, wanakutreat kama wewe ni just a body.
Hapana, nimesema juu kwa saa hizi Mi yenyewe nisha give up. Nitakubali kukaa na bwana yangu, lakini huyu aondoke tu kwa maisha yetu.
Okay.
Atoke tu kabisa kwa maisha yetu.
Lakini sasa hizi vitu zote bwana yako ndiye anafaa atake your side, akukubalie usikuwe na ankoli yake. Lakini kama bwana yako mwenyewe anakupush ukuwe na mjomba wake.
Ndiye anakubali. Eh? Na wewe mtoto mjinga, ni sijaiona wasichana wajinga na vile wewe ni mrembo, wewe ni mjinga wa wapi unadanganywa na mzee kama unakubali kumtolea nguo? Kwani wewe ni ng'ombe?
Sasa mimi Mwangi wangu nampenda. Kuongea ukweli ya Mungu nampenda.
Juu unampenda ulale na baba yake. Juu unampenda ulale na baba yake.
Ilibidi, ilinibidi, ilinibidi.
Wewe ni mjinga. Wewe ni mwanamke mjinga wewe. Na nilikupokea kwa ndoa nikakupenda, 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 sikujua unaweza nifanyia hivyo.
Ilinibidi juu napenda Mwangi wangu surely. Ni bwana yangu tumekaa naye more than hata sahii hata inaelekea 6 years. Eh?
Yeah.
Yeah.
And you are taking things very serious. Kwa sababu umepelekwa kwao.
Yeah, najua tumepelekwa kwao na umesikia hiyo ni mila na desturi ya kwao iko hivyo.
So hizo ni vitu zenye mnafanya kwa boma yenu.
Yeah, iko.
So umekuwa ukilala na huyu tu ama kuna wengine? Juu nasikia Mwangi ako na mandugu na ako na kuna watoto wa mandugu zako wengine.
Ah ah. Singelala na mwingine juu hiyo area hainanga msichana mzuri kama huyu.
So wewe uliona msichana mzuri ukaamua utalala na huyo msichana.
Na ndakwira ino nĩ ngoma ũkona tarĩ itherũ. Ndakwĩra nĩ caitani ũkona tarĩ itherũ. Ni ujinga gani ule unataka kunifanyia? Huu ni mrembo kuniliko. Si ungeenda utafuta mrembo kuniliko basi. Hiyo ni tabia gani unanifanyia alafu unasema ati hakuna niambie kila kitu. Tuthie tugathimwo thaa ici ngoma ĩno no korwo nginya nĩ ũndeheire mũkingo we.
Mama Deno, Mama Deno, Mama Deno, huyu ni mtoto wa mtoto wangu.
Mimi hata nimekuwa nikiumia sana.
Wewe unipige. Huyu ni mtoto mdogo sana huyu.
We nikuulize.
Ni mtoto mdogo ndo unanitumia kwa nini?
Nikuulize. Nikuulize baba yo.
Unanitumia kwa nini?
Nikuulize baba Ndeno.
Shiko kuongea tu kweli, hata sasa inafaa niende hospitali.
Leo ukikuja, Unikute nimelala na Mwangi ama Mbugua, utasikia aje?
Ngoja.
Nitasikia vibaya.
Na ni kwa nini we ukalala na huyu? Ni pesa babu tosha, mimi usiniambie desturi zenyu. Mimi sijawahi sikia. Kwa nini ulifanya hivyo? Niambie, harakisha kuongea.
Anafuata historia ya kwetu.
Secondly, nataka kujua tangu wakati ulianza kunikataa kwa kitanda ndio mlianzana na huyu msichana, si ni ukweli? Kila siku ukienda, ukikuja nikikuguza, oh nimechoka, oh sijui nini. Hiyo ni nini sasa unataka kunionyesha? Kwa hivyo tushindane kutoka nje, tushindane.
Mimi nikitoka kazi nikuchoka.
Mimi nikianza kutoka hata huwezi amini.
Ile kazi mimi nafanya ni ngumu.
Kazi ngumu gani?
Kazi ya mjengo.
Kazi ya mjengo izuilie wanaume kuzalisha na kulala na wanawake wao. Kwa hivyo usinidanganye, kazi ya mjengo na inafanya unalala na mtoto wako. Tena unamwambia unampenda mbele yangu ati ni mrembo.
Sasa wewe ukiwa unabeba mawe kama hii, eh?
Tena unaambia mtu ni mrembo mbele yangu wewe. Unaambia mwanamke mwingine ni mrembo mbele yangu mimi. Mimi na nimekuzalia mimi, alafu unaambia mtu mwingine ni mrembo kunishinda. Na kuambia wewe labda nikukate kichwa. Ukweli yote leo lazima ijulikane. Mimi Shiko nataka unifanyie tu favor moja. Umuongeleshe tu akwambie ukweli ni nini inaendelea. Ni ukweli ameshakubali amelala na huyu mtoto.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni kitu hata sisi wenyewe tumejionea, iwezi fichika. Nataka kujua hao wengine kama anaweza kuwa amelala nao, kwa sababu
Sasa si ndio huyu hapa, kama unasema ni mila na desturi yenyu na kuna watoto wengine kwa hiyo boma.
kumaanisha amefanya.
So wewe unaenda ukilala na watoto ambao wanafaa wakuwe wanakuita baba.
Hapana. Hapana.
Ha? Ukisemanga ni mila, unajiforce kwa watu. Huyu msichana anasema kwake hata haezi akai na amani, kila siku ni wewe una knock mlango. Unaenda unaingia kwake na unamforce.
Na sasa hata kusema ukweli, hata nilikuanga nimeenda hospitali. Kuongea ukweli, hata saa hii mimi hata sijui nilitoa wapi, naambiwa ati niko na cervical cancer. Mimi hata nashangaa hiyo nimetoa wapi surely.
Shindwe. Mimi haki sasa, hebu sikia.
Na bado still mwanaume tu anataka tu kulala na mimi surely. Baki hadi baka ile siku yenye nitapata. Kuongea tu ukweli, huyu ni mtu mwenye ako na huruma na mtu.
Na sasa nikuulize, asipopata mimba utaishi kulala naye forever and ever?
Kwa sababu inasemekana wewe ulisema unalala na yeye mpaka apate mimba, si ni kweli?
Asipopata, akikataa kupata mimba, utaishi kulala na yeye? Nataka kujua ukweli kuhusu hao wengine. Hii tumalize, tusikize hao wengine kama umelala nao.
Wagani?
Hao wasichana wakina wa brother zako hao wengine.
Nani?
Unauliza nani? Bado uko kuuliza nani wewe? Ebu we, mimi sitaki tukosane, nataka kujua kama hao wengine pia umelala nao. Na saizi tukitoka hapa tunaenda VCT. Nakuambia nikipata mimi ni mgonjwa kwa sababu ya mwanaume, nikukuua nitakuwa nikuzike. Hivyo ndivyo nimekuambia. Kwa hivyo Ongea kitu yenye ulikuwa unaongea. Vile umekubali huyu, kubali hao wengine kama umelala nao.
Leila, ni kweli?
Kwa sababu wewe, sikiza, wewe ndio mkubwa.
Mimi sijui.
Si wewe ndio mkubwa na wewe ndio umewapokea wote, kumaanisha lazima umelala nao wote. Na usiniambie hujalala nao.
So hii ndio tabia yako ukisemanga ni desturi yenyu.
Hii. Hivyo ndio mtaamua.
Si wewe ndio mzee wa boma, si wewe ndio utuambie.
Wewe ndio uamue. Vile ulikuwa unaamua kupokea wasichana wa wenyewe kwa ndoa, eh? Uamue hata hivyo. Si sisi tunaamua, ni wewe. Si ulisikia utamu? Si ulininyima ukienda kupea mtoto wako? Shetani mkubwa.
Utamu gani na nikuniumiza na niumiza? Utamu gani na nikuniumiza na niumiza?
Unaumia wapi?
Unaniumiza kwa mwili yangu, unaniumiza na plus na roho yangu.
Wapi?
Unaniumiza.
Na
Ni nini
Mama Deno.
unasema hapa ati.
mzuri kwa huyu mwanaume surely?
Mama Deno, ongea tuongee tu discuss hii maneno, tuache kunini saa yote.
Hakuna kitu tunaweza discuss hapa. Sikiza na usikize vizuri.
Kila mtu
Hakuna kitu tunaweza discuss.
ndio kila mtu arudi kwa nyumba yake naendelea na maisha.
Kitu ya kwanza,
Okay. Hivyo ndio wewe unataka after kuharibia msichana wenyewe maisha.
hivyo ndivyo after kuharibia mtoto wenyewe maisha yake. Sikiza.
Unampatia trauma kwa sababu wewe ukienda kulala na watoto wadogo surely, wewe unadhani hata anaweza akakuheshimu anymore? Hakuheshimu sahi? Huh? Hataki kukua kwa hiyo familia yenyu sahi?
Mimi hakuna story namaliza. Mimi kitu yenye nataka kujua, miezi 6 mwanaume nimekuwa naye kwa kitanda anashindwa kufanya sex na mimi.
Yes.
Na anaenda kwa mtoto wangu anafanya na yeye. Nataka kujua shinda yangu na yeye ni nini. Kitu ya pili, ni nani mwingine kando na huyu, ni nani amelalisha? Ni majirani wangapi amelalisha? Ni marafiki wangapi? Kwa sababu ukisikia amelala na mtoto wake, huyu ni mtu mwenye anaweza lala hata na kila kitu, hata kondoo. Huyu ni mtu mwenye anaweza fanya vituko mingi sana. Mtu mwenye analala na mtoto wake, huyo si ni shetani ya mtu hiyo.
Yeah.
Mimi hakuna wakati nitakubali story ishe mpaka ukweli ijulikane. Ulifanya vizuri ukakuja, hata kama hukuniambia wakati ilifaa, umefanya vizuri.
So what reason did you have yenye hukuambia huyu wakati huyu mzee alikuja akaambia bwana yako na wakakubaliana alale na wewe?
Wacha ijulikane mapema.
Kwa nini hukuambia mke wake?
Mbona wewe hukuniambia tukubaliane au tukatae?
Mimi niliona nikienda kumstaki bwanangu pia atanifukuza.
Okay.
So nikaona tu acha tu ninyamaze. Apart from that nikasikia tu ni mila na desturi, nikafikiria pia the same same maybe alifanyiwa hivyo.
So ulikuwa unafikiria labda anajua kitu inaendeleanga.
Anajua, nilijua na nilikuwa najua juu ni mtu amekaa na yeye sana hata kuliko venye mimi nimekaa na bwanangu. So nilijua ni mtu anajua kenye inaendeleanga kwa familia.
Yes.
So singewezanga kuongea.
Mimi sijui.
Okay.
Yeah.
Mimi sijawahi.
Ndio maana ukanyamaza until sasa imekuwa too much.
Ndio. Imekuwa too much.
Na mzee wako ashughuliki, afanyi chochote.
Afanyi kitu yoyote surely.
Na usipopata mimba bado atakuwa anakuja until mimba ipatikane.
Anakuja tu still. Yes.
Mzee, hiyo ni traditions gani? Mimi sijawahi sikia vitu kama hizo. Ni mambo ya familia ama ni mambo ya...
Ni mambo ya babu, ukuta babu akiendelea na wewe unaendelesha hivyo.
So ulikuta mababu zako wakifanya?
Na ukaendelea.
Hebu niambie mzee mkubwa kama huyu surely. Mzee mkubwa kama huyu surely.
Sasa niulize, wazazi wa huyu ambao labda ni rika yako, wakijua kitu kama hii, watakuchukulia aje wewe kama mzee wa boma ya familia ya kijana ambaye ameoa huyu?
Akinifanyia kitendo kama hicho.
Watakuchukulia aje? Watachukulia aje familia yenyu? Huh?
Mimi hata sasa nitafanya aje? Mimi hata kwa hiyo nyumba sioni ni kama nitarudishko. Mimi sioni vile naweza enda tena kulala kwa kitanda moja na huyu mwanaume mwenye amelalisha mtoto wake.
Yeah.
Hata kama ni wewe unaweza kubali. Mimi sioni.
Na anasema ati ni tamaduni zao.
Wacha, na anasema ni tamaduni tena kuharibu sana, na niambia ati alimpenda ni mrembo kunishinda surely. Si angemuoa basi yeye. Angemuoa yeye.
Kama
Nani aolewe na mtu kama huyu sasa?
unasema ulimuona ni mrembo, ulikuwa unamtaka?
Mtu kama huyu nampeleka wapi mimi?
Yeah?
Nimeridhika na Mwangi.
Sitaki hata kusikia vitu.
Sijui shida gani amekuja kuniharibia ndoa huyu jamani.
Mimi niko naenda kuangalia Mwangi. Inakuwa nikipigio chai ni mambo 18.
Wewe nikuulize, chai ndio sikupikiangi, si ndio? Au kunywangi chai kwako?
Na kunywanga.
Na ni nini?
Lazima ningekunywa kwa mtoto wangu.
Oh, ehe. Then unakunywa chai na unakunywa kila kitu.
Kwa Mwangi.
Unakunywa chai na unamkula.
Kwa Mwangi.
Wewe ngoma ino takataka no gathie guthisa mwana wakwa mbere yakwa we, no me wewe na ngoma we.
Huko sikuwa naenda kwa ati kufanya vibaya, hapana.
Ugo urathiaga gwika atia?
Sikunywa chai.
Alafu chai inabadilika inakuwa nini?
Tondu gwaku gutikoragwo chai. Chai ũgatuĩka ũrĩrĩ.
Chai. Chai.
Inageuka.
Ongea. Ongea yote. Ongea. Hata karibu ananiambia ananifunua na huku nyuma ati baka apart from mbele baka nyuma anataka surely.
Surely. Why guy? Sasa ni gani Mungu?
Sasa unataka bibi yangu ashiko nini ni asima.
Sasa ni gani sasa mimi ananiua?
Ashikwe na asma, si wewe ndo unampatia hiyo asma saa hii.
Nini unanifanyia? Nilikuamini, nilikupenda, unanifanyia vituko kama hizi. Kwa nini kusema ukweli?
Songa.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwani mimi nini nilio sijajaribu kukufanyia? Nimejaribu kulala na wewe na staili zote mpaka unaenda kuambia mtoto kama wewe umfanyia hivyo. Kwani wewe mwenyewe umeshindwa kulala na mimi, unaenda kulala na mtoto wangu? Mimi sitawahi kusamehea, sitawahi, hakuna siku nitawahi kusamehea. Siwezi kukusamehea mimi hata siku moja.
Sorry mama.
Mimi ndoa yangu imeisha na vile nilipenda nimemaliza. Mimi sijawahi ona hivi akiwa.
Tabia tabia tu.
Sawa, pole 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 basi.
Mimi usiniambie pole, nataka tu kujua wengine ni nani umekuwa ukilala nao.
Nitarekebisha. Tarekebisha basi. Tarekebisha.
Utarekebisha lini? Ushaharibu kila kitu, umeshaharibu kila kitu.
Si mtu
Mimi sijui kanaweza ishi na wewe siku ingine.
usamehewa. Mtu anasameheangwa, si ndio?
Mimi mpaka tu niambie ukweli, kila kitu yenye umekuwa ukifanya siwezi
Mtu anasamehe wangu.
Anatolewa hiyo
kusamehea.
So umeomba msamaha?
makosa hiyo. Mimi namuomba msamaha.
Okay. Unataka kusamea, utarudia ama utarudia?
Sitarudia.
Hautafanya hii kitu tena?
Sitafanya tena.
Mimi labda
Na ni huyu tu ndo umefanya na yeye?
Hata yeye nitamuomba kama nisamtumia anitolee hizo makosa yote.
Okay. Pia yeye unamwomba msamaha?
Ninamuomba pia yeye.
Mi siwezi msamehea but ni sawa tu aniondokee, but hiyo ni kitu siwezi msamehea kwa maisha yangu yote.
Kwa nini?
Okay.
Yeah.
So wewe you don't have the capacity to forgive him right now.
Yeah.
Okay.
mimi tu lazima aseme kila
Aachane na boma yako, aachane na
Achane na boma
kitu.
kwako.
yangu, achane na kwangu. Hata tusiwahi patana ati mahali tunakaa pamoja.
Hata sitakuwa nakuja kunywa chai kwako.
Ikae.
Wacha nikae kwa bibi yangu anipigie chai.
Hiyo ndio hata nimeishi nikiomba hata. Yeah.
Wacha kenye mimi naona napelekea bibi yangu. Wewe sitakuwa naingia kwako.
Mimi hata sitaki vitu zako, sitaki. Peleka kwa malaya wako wenye unakanga nao. Usiniambie utaniletea chochote, umeshindwa kunilalisha chakula ndio utanipea unishibishe.
Haya. Sawa.
Mimi Shiko, mimi labda tu aniambie ukweli, labda amewahi lala hata nao wengine, mimi nitajuaje kusema ukweli? Aliwahi lala nao, hawezi kuwa ameanza na huyu na huyu ndiye ameolewa wa mwisho. Lazima kuna kitu inaendelea hapa, kuna kitu ananificha. Mimi nataka tu nijue ukweli, labda hata huyu mwanaume amewahi nigonjesha, mimi nitajuaje? Mimi nitajuaje?
Kwa nini? Because huyu anatuambia hata ukiwa na yeye haukutumia protection, si ni kweli? So kama wewe unaenda kulala huko na wanawake unatumia, hautumii protection, huoni unaweka maisha ya mke wako hatarini? Ama hiyo haufikiriangi?
Sasa mimi nakufa, naachia nani watoto wangu?
Hiyo ni after sasa hii maneno kunini watu kujua.
Mimi nitakufa.
Kama hawangejua ungeendelea tu bila kujali, bila kujali afya ya mke wako.
Kama mimi ningeendelea. Sasa
Huyu anipendi.
na usikii mtu akilalamika.
Mimi nilijua ananipenda, kumbe unipendi, unanitumia vibaya.
Ati na hausikii mtu akilalamika?
Kusema ukweli,
Kushare.
Nisamee.
nisiwezi nikakusamea.
Hebu niulize mzee, uende ulale na huyu, bado alale na mzee wake, na hatujui nini inaendelea kwa ndoa yao. Hatujui kama kuna mtu ambaye anatoka nje ya ndoa analeta magonjwa huko. Hiyo si unafanya familia mzima inagonjeka, na ni wewe ndio uko the center of everything. Juu unatoa ugonjwa.
Yeye hakuwa ananiambia nitumie hiyo socks.
Mimi hata nishai kuambia kitu yoyote. Wewe unanipatanga tu kama hata mimi nishai kuambia kitu yoyote, kuongea tu kweli Baba Deno.
Hata hizo ni nini mnaongelelea mbele yangu? Oye, mimi nitakufa.
Nishai kuambia anything kuongea ukweli.
Mimi ikisema, watakubaliana, lakini wewe ukiongea watakubali mambo yako. Lakini mimi nakujua.
Wewe tuambie venye unamjua aje?
Mimi nilikuwa naingia nauliza Mwasi, nakuta Mwasi haiko, napigiwa chai na niwekewa kamkate nakula.
Yeah.
Yeah.
Ni wapi mimi hata nishai kupikia kwa nyumba yangu kama Mwangi hayuko? Nishawahi. Nishawahi kama Mwangi hayuko.
Mwangi angekuwa hapa angesema ukweli.
Ni venye umembrainwash hawezi kujadi mali kama hapa.
Hii ni story yenye mnajua kila kitu yenye nimekwambia.
Hakuna kenye na najua kuna kitu kama hiyo ati ya mila na desturi za kwenyu. Hiyo ni uongo na hakuna kitu kama hiyo. Na sijawahi sikia.
Hiyo ni mila yetu. Yeah.
Lakini kusema ukweli, mimi tu ndio nimumenieka kuangiza kila kitu, wao wananifanyia tu vituko, labda hata kila kitu yenye inafanyika hapa Shiko, mimi tu ndio niko kuangiza.
Ni story yetu. Lakini
Washalalishana, washafanya kila kitu, hata labda amempa mimba, nitajuaje? Nitajuaje? Na mimi niko na watoto wake wawili na mtoto wangu mmoja, si huyo atanilalishia hata mtoto, mimi nitastukia huyu mwanaume ameniua Shiko, mimi ndoa wacha iishe.
Sasa hata nataka mzee, because umesema unashuku labda kwa hiyo familia amekuwa na watu wengine na hata hujui maneighbors wa gani ama ni kondoo ngapi amekuwa nazo, si ni kweli?
Sijui, sijui, ni ukweli.
Producer, tusaidie na simu ya huyu mzee.
Nataka tu nijue ukweli, na nikijua tu ukweli hivi, mimi nafunga virago zangu tuachane. Acha niende nikakue chokora na watoto wangu ama nikufe, lakini siwezi kubali.
Hebu tufungulie simu yako, fungua.
Weka namba
Open the phone.
haraka haraka, fungua simu baba.
Fungua simu mzee, usianze kusema ati haujui kufungua simu, weka.
Wacha kujifanya, mi najua namba yake, mi najua kufungua.
nifungulie. Sasa ndio unajua namba yangu, sifungue.
Sawa, iko sawa. Sasa nataka tuanze polepole, okay? Kwa sababu huyu mtu haumjui vizuri, haujui tabia zake. Hizi vitu zote zinakuja hapa kusemekana na huyu.
Mimi.
Nataka tupitie simu yake. Tutaanza na call logs. Nione anaongea na kina nani, okay?
Sawa, sawa Shiko. Oi Mungu nisaidie mimi, haki nisaidie mimi.
Haya. Nikiingia kwa call logs zake, naona hapa anaongea. Kuna mtu anaitwa Karanja wa Stima. Huyo ni nani?
Huyu ni mtoto wa mabradha wake mwingine.
Nataka yeye anijibu. Mzee, nataka wewe unijibu, sawa?
Brother
Haya, nikikuuliza hapa, kuna mtu anajiita Mama Faith.
Mwangi.
Mama Faith ni nani?
Mama Faith.
Wacha kuficha na unajua. Mama Faith ni mtoto ni bibi ya huyo kijana wa kaseni ya Mwangi.
Mama Faith.
Nini unaficha ficha ati Mama Faith yenyewe nikaa umjui na unajua.
Haya. Naona haujasave namba zingine. Kwani mzee wewe haujui watu ambao umesave kwa simu yako ama unajifanya hapa?
Si ni kupretend. Huyu ni pretender.
Because umekuwa ukijifanya the whole time ni kama uelewi.
Si unaona hata wakati wa huyu vile alikuwa anajifanya, anajua kila kitu yenye anafanya. Anauliza Mama Faith ni nani na anajua ni mtoto wa mtoto wake, ni bibi ya mtoto wake.
Okay. Nataka niingie kwa messages zake nione anaongea na kina nani.
Niangalie, angalia
So nikiingia kwa messages,
huyu mimi haki ya Mungu wasikue tu amelala nao juu mimi sasa mimi hata ninaweza jiua ama mimi nikufe tu. Mimi hata naweza jigongesha gari nikufe. Mimi nikajipata tu bahati mbaya tu nimegonjeka.
Mimi ni mzee, siwezi lala na watoto.
Jua mzee nini?
tulia, nataka nisome hapa kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuko na Okoa Jahazi, kuna Airtel Money, Equity Bank, Airtel. Cha tuingie kwa WhatsApp yake nione anaongea na kina nani huko.
Kukuonia we.
Haya, tukiingia kwa WhatsApp ya mzee naona kuna group ya familia inaitwa Family by Nderitu. Hiyo ni group ya family.
Koragwo group ya family.
Okay. Haya, naona hapa hivi kuna watu wana chat chat nao. Kuna huyo ameseviwa hapa Nephew Mbogwa. Huyo ni nani?
Mutumia wa Mbũgua, mwanake ũcio ũgwĩtwo Mbũgua rĩ, etagwo ũyũ baba tondũ nĩ mwana wa mũrũ wa ng'ina ũrĩa wakuire.
Ni mtoto
Wa brother baba huyu.
Brother yangu.
wa brother yako. Okay. So wewe you are very close with your nephews. You are very close with your family.
Kwa sababu hao ndo naona mna chat chat huku nao kama huyo Mbogwa.
Ithe tio araiya atumia ao. Ithe si ni hao tu anaiba mabibi zao. Au lazima ingiane nao juu anajua kitu anafanya. Reke ngore ni urakomire nao ndakwira ni ngũkuonia.
Sasa let me just read. Kama hapa kuna conversations but wanaongea Kikuyu. Wanaongea Kikuyu huku sana sana. Naona hapa huyu Mbogwa ati ana text mjomba wake.
Bwana yangu.
Mbonako anamwambia ati anko mambo. Mzee wako anamwambia poa. Huyu kijana anasema ohorocio oragera
Right.
digewe tekera orajera digewe.
Njĩra ĩyo ũragera ndangĩtĩkĩra, hawezi kubali, ndangĩrega,
Mi hata unajua mi najua kusoma Kikuyu.
Ati ohorocio orajera,
Anasema ũhoro ũcio ũranjĩra ndingĩtĩkĩra.
hiyo ni kusema aje?
Hiyo ni kusema hiyo story unaniambia siwezi kubali.
hawezi kubali.
Okay. Haya.
We baba witũ ndingĩtĩkĩra ũkome na mũtumia wakwa.
Digetekera ukome na mutumia wakwa.
Ũkome na mũtumia wakwa.
Anasema aje?
Kumaanisha ati hawezi kubali alale na bibi yake. Kumaanisha ulikuwa umemwambia unataka kulala na bibi yake, si ndio?
Alafu mzee wako anajibu hapa anasema ona Mwangine
Ona Mwangi nĩ etĩkĩrire ngome na mũka.
Mwangini wa huyu.
Mwangi ni bwana huyu.
Okay.
Kwa hivyo walikubaliana.
Eyo nĩ mira ya gwitũ no mũhaka tũmĩfuate. Alafu akaongeza hapo chini akasema ati ona Kamau na Njoroge na Githinji atumia othe nĩngomete nao we nĩwe ũ.
Nĩngomete. Woi, Ngai, niĩ nĩndathira rĩu. Jehova Ngai wa matu-inĩ, niĩ nĩanjũraga, niĩ Ngai wa Isiraeli.
Tuexplainie na Kiswahili tafadhali.
Ui, Mungu wangu ameniua, anasema amelala na watoto wote, amelala na wote, mimi nimeisha, amelala na.
Amelala na watoto wao watu wote, nimesoma hapa.
Anasema
Amelala na mabibi wao watu wote.
inamaanisha hivyo, inamaanisha amelala na hao wasichana wengine. Sasa mbona huyu kijana mmoja amekataa asilale na bibi yake?
So huyu Mbogwa amekataa asilale na bibi yake.
Amekataa asilale na bibi yake.
Okay.
Inamaanisha hivyo mimi sasa kuisha.
Huyu kijana akamjibu hapa akamwambia mila zilipitwa na wakati, mimi ni Gen Z, sitakubali kugongewa bibi.
Mimi nitakufa. Mimi Shiko, achana na hiyo story, wacha tu Shiko, wacha tu kuniambia mimi akioi.
Mzee wako hapa akamjibu akasema warega gũkũ mũciĩ ndogeikara huku nyumbani hauwezi ukakaa ukikataa na ndigĩkũrathima na sitakubariki. Si hivyo ndio anasema?
Yeah.
So ana threaten huyu Mbogwa akimwambia aje?
Yes.
Maisha gani
Akimwambia huko haezi kaa kama hatalala na bibi yake huko haezi kukaa.
Okay.
Yeah.
Hii ndio the same language alikuwa anatumia kuongea na bwana yako Mwangi.
Sasa bwanangu sasa mi siwezi elewa kenye walikuwa wanaongea juu bwanangu alikuja yeye akani convince akaniambia venye kuko kwao.
Songa hapa mzee. Okay.
Yeah.
Sasa niulize mzee, huyu Mbogwa ambaye unaongea na yeye hapa ukimwambianga umelala na mwanamke wa Kamau, umelala na mwanamke wa Njoroge, umelala na mwanamke wa Githinji na umelala na mwanamke wa Mwas. Hiyo ni conversation gani?
Kumaanisha ulilala nao wote, si ni ukweli? Si ni ukweli baba yo? Mbona unafanya hivyo? Usijaribu kuruka, ulijaribu kuruka ya huyu, tena unataka kuruka ya hawa wengine, na ni kitu inaonyesha kusema ukweli. Unaweza kuwa unawaambia walikubali bure kaa hujalala nao. Mbona ulinifanyia hivyo? Mimi nilikukosea wapi? Nguvu gani unapata ya kwenda kulala na wale na mimi hauna nguvu ya kulala na mimi?
Mtu anakoseanga na anasomewa, sawa?
Umekosea kulala na wanawake wawa vijana wote wanne, sijui watano.
Hauwezi kosea na ni watoto wako.
Hiyo ni makosa, nikosea
Hao ni watoto wako, mimi usiniambie.
Ni makosa ama ni mila?
Mimi haki sijui.
hiyo, hata kama ni mira, yeah, ni
Lakini ulifanya, si ulifanya makosa ukijua?
makosa. Mimi nilikuwa nafuata mira juu nilikuta hiyo ukoo hivyo ndio inafanya na ukafua.
Okay.
Sasa hapo katikati wewe ukoona yenyewe ni vibaya, si mzuri.
Mimi siwezi kubali, hakuna kitu kama hiyo.
Okay. Umeona ni vibaya wakati huyo amekuja hapa kukuanika. Hiyo sasa ndio umeona ni vibaya.
Mbona ukuona ni vibaya kitambo ukatae?
Hata si huyu, hata si huyu, tuko tusapitia hapo.
Kwa sababu mam, ngoja nikuulize swali. Ametaja hapa watu kadhaa, si ni kweli? Na nikipitia simu yake hapo, naona kuna mtu hapa anajiita Gethenji. Na ninaona kuna conversations huku.
Walikuwa wanaongea.
Wamekuwa wakiongea. I want us to read these conversations, mniambie inamaanisha nini. Gethenji ana text huyu mzee, anamwambia mzigo yako unakujia lini? Mzee anauliza mzigo gani? Gethenji anasema kae otaramenya. Kwani haujui, si ndio?
Inamaanisha hivyo.
Mzee anasema were we tigana na rugano rou. Ati were tigana na rugano reu.
Wachana hiyo story.
Achana na hiyo story.
Wewe wachana hiyo story.
Huyu Gethenji anajibu hapa anasema nataka to meet tuongee, uchukue huyu mtoto, maisha imekuwa ngumu. Ni mtoto mgani anachukuliwa?
Ni mtoto mgani huyo anachukuliwa? We, kwani umezaa na bibi ya Gethenji? Huyo msichana wako umemsalisha ama ni nini naendelea hapa?
Huyu mzee wako anajibu anasema mtoto ni wa kila mtu, lea mtoto na bibi yako.
Mgani?
Gethenji anajibu anasema mimi sikukushoo ulale na bibi yangu umpee mimba, itabidi umechukua huyo mtoto wako, ndalea hao wawili wangu.
Jesus. Unajua Gethenji ndio bibi yake ndio mkubwa kwa mboma.
Okay.
Kumaanisha ni kama walikuwa wanafanya seksi kitambo na akamzalisha na mimi sikujua Shiko.
Okay.
Sasa hebu niambieni mimi nitafanya nini? Kusema tu kweli mimi nitafanya nini?
So huyu Gethenji wako na watoto watatu.
Hao Gethenji mimi najua akona watoto watatu na sasa si unasikia anamwambia kujie mtoto wake, yeye analea wake wawili.
Yeah.
Kumaanisha mtoto mmoja ni wa baba yao. Hivyo tu. Ni nini ulifanya?
So hii ni kitu amekuwa akifanya for long.
Ulifanya nini? Kumaanisha ni kitu amekuwa akifanya for long. Umekuwa ukilala nao wasichana wako wote mpaka unawasalisha.
Wapi?
Wapi nini? Na ndio hii message. Wapi nini? Mpaka unalala na mtoto wako umemsalisha, wewe uko na laana.
Sasa mi naomba msamaha hata kama nisafanya mtalanio.
Sikiza na usikize vizuri, siwezi nikakusamea.
Alafu anamtext hapa anamwambia ati nedegoto magera kanyamo kanini.
Utakuwa unamtumia kitu kidogo, utatoa wapi? Sisi wenyewe ametulisha tukashiba, ndiye akabakia kutumiana kitu kidogo na ni mtoto wake.
Anaambiwa hapa, hapana, hii lazima tupatane kama familia tuongee, umekuwa too much.
Itabidi wapatane na mimi nitakuwa mmoja wao wenye wanapatana. Hatupatani tukae tuongelelee. Wakae waongelelee, lakini mimi tunapatana tuachane.
Okay.
Nitalea watoto wangu peke yangu, sitaki ndoa, sitaki mwanaume, nimechoka.
Yeah.
Hivyo tu. Wacha nimwachie.
Because unasema huyu Gethenji ni mkubwa kwa hiyo familia, ni kijana mkubwa.
Huyo ndio mkubwa, huyo ndio kijana mkubwa na ndiye alioa kwanza kitambo.
Yes. Na alioa kitambo. Yes. Okay.
Ndiye akamzalia basi huyo mtoto first born, tukijua ni wa Gethenji, labda ni wa hii shetani yangu. Hivyo tu. Sasa ilikuwa imebakia salishe hata huyu mwingine. Hiyo ndio kazi yenye anafanya.
Kwa sababu wewe uliambiwa until upate mimba ndo aache kulala na wewe.
Yes.
So haungejua mtoto kama ni wa huyu ama mtoto ni wa bwana.
Ama ni wa bwana wangu. Yeah.
Kwa hivyo kila first born yako kwa hiyo ndoa ni wa huyu mwanaume. We first born wote wenye wamezaliwa na hao watu utapata ni wa huyu. Kama umelala na yeye na unalala na bwana yako utajua jeshko.
Hautajua.
Sasa sikumaanisha ameshawapea mimba wote. Mimi sasa mimi ni wa nini?
Mi naomba msamaha.
Na si sasa niulize, ngoja niulize, hiyo familia sikukopia na wasichana?
Msamaha omba mbinguni. Wako na wasichana.
Lakini hao wasichana of course hawezi akalala nao juu ni damu yake, si ni kweli?
Hawezi. Hataki kuharibu damu yake, watoto wenyewe ndiye anaharibu.
So hao wasichana wakileta vijana, of course hawezi lala na vijana. So ana take advantage of his nephews.
Hawezi. Hivyo ndivyo anafanya.
Analala na mabibi wa nephews wake.
Hiyo ndio anafanya na mimi Shiko, mimi siwezi endelea.
Hiyo ni tamaduni ya aina gani mzee?
Mimi hata sijawahi sikia. Sijawahi sikia.
Tarekebisha hiyo.
Utarekebisha kwa sababu umekamatwa.
Utarekebisha siku gani? Utarekebisha lini?
Mi naomba msamaha.
Utarekebisha siku gani?
Mtu apigange mzee wake.
Mtu apigangi mzee wake na wewe vile umenifanyia vituko.
Mtu apigange mzee wake.
Mimi wacha nikwambie na usikize vizuri. Tunaenda ubebe mimi nibebe kila kitu nikuache. Mimi sitaki kujua kitu kingine kukuhusu. Hivyo tu Shiko, mimi nipeni tu ruhusa ya kuachana na huyu mwanaume. Kwa sababu mali tunaelekea. Unaona ajali watoto wa wenyewe, anajali tu watoto wake.
Na mimi kenye nimesema, kenye tu nimesema awachane tu na mimi.
Atafika mahali alale hata na mtoto wangu. Wacha tu mimi nimwache.
Hiyo tu ndo hata kitu yangu ya muhimu, achane tu na maisha yangu.
Yeah.
Yeah, hiyo tu, achane tu na mimi kabisa. Juu mimi ikiendelea hivi sasa itakuwa police case.
Yeah.
Yeah.
Because hii ni anakudhulumu na hautaki kulala na yeye.
Ananidhulumu. Yeah, itakuwa sasa police case. On a serious note itakuwa tu police case.
Yeah.
Yeah.
Mimi hata hatuachanii hapa, hatuachanii hapa mpaka tufikishane mbele.
Yeah.
Atalea watoto wake kama niko peke yangu.
Ngũkũnyitithia ũkuohwo nginya mai we.
Siwezi kubali.
Ũkuohwo nginya mai. Niĩ nĩ ndĩrakwĩra. Waga gũtigana na niĩ, manga ngũkuohithia nginya mai we.
Tutamfanyia nini?
Ati mimi
Nitamfungisha huyu. Akiacha kama ataachana na mimi. Nimeshamwambia.
guka yangu asa niwekea roya.
Yeah.
Hiyo ni nini?
Nikikutana yani inaitangwaje?
Utajua hakuna lawyer. Mimi niko kusimama na huyu mtoto wa wenyewe.
Yaani ukuta tu kibahati mbaya na maneno.
Aha.
Ana nini? Ananichukulia roya.
Guka yako.
Guka yangu.
Okay, so hii ni mambo ya familia, traditions.
Anajua.
Aha.
Ukienda upatane na mabaya ama uwekeleo.
Imagine unapitia vitu kama hizi zote na ujui.
Guka yako bado yuko?
Ni mzee. Ana kitu aite huko.
Okay. Bado ako.
Hako.
Okay.
Kamzee.
Na anaku encourage ufanye hizi traditions ulale na wanawake wa watu.
Hapana, huyu hata huyu hayuko huko ati Nairobi.
Aha.
Yeye ako Ocha. Yaani akisikia ni saa nini, ni saa kufanywa hivi.
Yeah.
Wewe,
Analeta shida, anakuprotect.
Anauliza. Anauliza ama huo kijana anakuanga.
Okay. Okay. So wewe haukui threatened hapa.
Siharibu.
Lakini umesikia mke wako anakuacha kwa sababu hii ni matabia gani unafanya?
Mimi lazima niende.
Ile hii hata ndio akuje kugundua, sikuwa nafikiria ama huyu anaweza leta hiyo maneno yote.
Okay.
Hata bibi anashangaa.
Juliona ni mjinga. Utajua naombanga Mungu, utajua naombanga. Mimi wesi niwekea siri.
Yeah.
Siri yote Mungu amenifunulia.
Siri ya kutoka kitambo
Mimi
Kuanzia kitambo
imefunuliwa.
nilikuwa naangalia mguu yangu mbili, siangalii nyuma ama mtu ananifuata.
imefunuliwa juzi na nimejua na kuambia tuwezi endelea.
Najua ni mguu yangu mbili ndio inanipeleka. Lakini kuna wale mainsaita wanamwambia.
Sasa hakuna insider anamwambia anything.
Mimi hata sasa huyu ndiye amekuja kutuambia hakuna mtu.
Ni huyu msichana amekuja.
Mimi isipokuwa huyo msichana anaitwa Ashali niambianga ati bwana yako huyu mwenye amekuwa utakuja kuregret. Na nikamuuliza kwa nini, akaniambia siku moja utawahi jua. Hakuna mtu mwingine nimesikia stori zake kuhusu. Sasa mimi nilikupenda na roho yangu yote, na kuanzia leo tu nimekutema hivyo kama mate, hautawahi niona tena kwa maisha yako. Tunaenda kuachana na hiyo story ishe. Na tuachanie hapa, tunaachania mbele, hatuachanii hapa kwa sababu amenibebesha mzigo. Kitu ya kwanza nataka tukitoka hapa tuende VCT tupimwe. Mimi kama nitakuwa na ugonjwa, huyu tunazikwa na yeye. Sikufi peke yangu, na hakikisha nimekuua. Tutazikwa na wewe. Shikosi muache akiwa haya niue.
Okay.
Hivyo tu. Na mimi watoto wangu.
Ani Laila unasema nipigwe manyoi ni huyu.
Ebu achana na mimi, wachana na mimi. Nimesema wachane na mimi wewe. Nimekuja kukustaki. Ndio kabla sijafikisha mbele nimesema acha nipitie kwanza kwa mentor. Huyu ni mentor mpoa sana. Nikasema acha nipitie hapa before niende mbele. Kwa hivyo wachana na mimi. Na nimekukanya, na nimekukanya, wachana tu na mimi. Yeah.
We are going to cut this here kwa sababu you have spoken your truth na amejulikana, tumekuaibisha mbele ya watu.
Yeah.
If at all bwana yako atakataa kuelewana na wewe juu ya hii mambo, nataka we inform your family so that they can help you. Si ni kweli?
Yeah.
Kwa sababu unajua familia yako wanakupenda and they are going to be there for you, si ndio? Yes, angels, we are cutting this here. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.